Ni kweli kabisa na ilitutisha sana. Zaidi ni namna Santo ambavyo walivyoweza kuwa wawili ndio ilituchanganya sana, lakini kwa sababu sosi zaidi ilikuwa ni pesa, kila mtu alikuwa akiangalia pesa. Santo. Santo.
Nini tena nini?
Wewe.
Santo. Vipi tena?
Wewe nini shida?
Ngoni vifungo.
Maajabu mengi yaliendelea kujiri, kama mara Santo kuumwa kichwa na kudondoka, na yalijiri na yaliendelea kujiri.
Vipi Santo? Baidu.
Halo.
Naomba weka loudspeaker.
Ndio boss.
Umemwona huyo jamaa aliondoka hapo?
Ndio tumemwona.
Tawanyikeni basi. Mwende kwenye shughuli zenu za kawaida. Hapo utajiri kwenu ni kawaida sana. Ila si wote, ni mmoja wenu tu atakayetembelewa na huyo jamaa ndio atakayekuwa tajiri. Haya, ondokeni hapo, tawanyikeni muende kwenye shughuli zenu za kawaida. Ila huyo jamaa atakapokutembeleeni mmoja wenu, hakikisheni hakukuti na mteja yoyote ukimhudumia.
Rahisi sana.
Sharti dogo sana hilo kwangu.
Na hilo ndilo sharti.
Sasa bosi,
Uza.
Kakate simu.
amekata sasa, amekata. Sasa wote tukiwa tuna wateja tembelezwa kwa wakati mmoja.
Nisikilizeni, niwaambie. Kama alivyotoa maelekezo hapo. Hicho ndio kitu cha kuzingatia. Zingatieni alichosema. Amesema kwamba hatakiwi mtu yoyote kukutwa na mteja kwenye ofisi yake. Sharti ni moja, jepesi sana. Huyu mtu mimi namwamini sana. Amesaidia ndugu zangu wengi sana. Ndio maana mimi nikaona kwa nini nisije nikaongea na nyinyi ndugu zangu ambao mlikuwa mnaishi maisha ya shida na kazi zenu zilikuwa ngumu. Sawa eh? Ndio maana nimeamua niwasaidie, nimewaleta kwa ujamaa, hana shida. Ni mwaminifu sana. Kama alivyokwisha kusema kwamba hatakiwi mtu yoyote kukutwa na mteja. Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Kwa hiyo sasa tuendane makazini kwetu. Tukishaenda kazini, amesema mmoja kati yetu atakuja kutembelewa na huyu mtu ambaye kaondoka. Sawa? Cha msingi ni tufuate masharti ambayo ametupa.
Sahihi.
Unaelewa vizuri?
Tunaelewa.
Tuko sawa eh?
Sahihi.
Kwa sasa tunaondoka tunaenda kwenye shughuli zetu, lakini cha msingi ni tufuate masharti ambayo
Tumepewa.
Tumepewa.
si mnamwamini, lakini ndio maana nimewachagua nyinyi, nimewaleta hapa.
Sahihi.
Kwa cha msingi tufuate kile ambacho ametuambia. Sawa eh?
Sawa.
Basi mimi niwatakie majukumu mema.
Shukrani. Sawa sawa sana.
Mimi kwa hivyo wakuu.
Mashaka yote yalikuwa ni kwangu. Mimi ndio sikuweza kuwa na imani tu. Wenzangu wote waliamini na walikuwa na amani sana, na mapambano yaliendelea. Kila mtu aliendelea kwa jinsi anavyojua yeye.
Kwa blaza bajaji tunakuomba maskani pale mara moja, bi mkubwa anaumwa blaza, tunakuomba.
Hii haipaki dogo.
Da blaza nisaidie blaza, mamangu mgonjwa blaza wangu.
Sasa dogo, mamako mgonjwa na mimi daktari.